Malaika hawakutofautiana jamani. Malaika si ni viumbe vya Mungu hawa? Tumeafikiana sote kwamba malaika hata hawakosi, lakini walitofautiana. Na hadithi kwenye Bukhari Mtume tueleza juu ya yule aliyeua watu 90 na ngapi na 9, alipopambana na yule alim mwanachuoni alimwambia nini? Toka kwenye huu mji uende kwenye mji mwingine. Akifika njiani akafanya nini? Akafa. Wakaja malaika wa peponi na malaika wa motoni. Hawa wasema ni wetu na hawa wasema huyu ni wetu. Ni tofauti, si tofauti? Walitofautiana. Maswahaba hawakutofautiana wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walitofautiana. Siku moja, sikizeni vizuri Waislamu, wallahi lengo letu sisi tunataka watu waelewe. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba zake, asiswali mmoja wenu mpaka Bani Quraidha. Wakatoka masahaba. Ule muda waliotoka hawajafika Bani Quraidha, alasiri enda kutoka, na Mtume amewaambia asiswali mmoja wenu alasiri mpaka Bani Quraidha. Haya ni maneno ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maneno ya Mtume ni wahi au si wahi? Ni wahi. Je, maneno ya Mtume yafaa kuendewa kinyume? Lazima afuatwe. Lakini walipofika njiani alasiri yatoka, wakatofautiana. Kuna waliosema sisi hatuswali, sisi tutafuata amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ametuambia asiswali mmoja wenu alasiri mpaka wapi? Bani Quraidha. Wale wengine wakasema nyinyi hamkumfahamu Mtume. Mtume alitarajia tutafika Bani Quraidha kwa wakati. Sasa wakati watoka, na Mungu asema inna salata ala almu'minina kitaban mawquta, sisi tutaswali njiani. Wenye kuswali njiani wakaswali, na waliokwenda kuswali Bani Quraidha wakaswali. Je, Mtume aliwahukumu vipi hawa watu? Kuna kundi moja Mtume alilipa makosa, akaliambia nyinyi mmekosa, nyinyi ndio mko sawa. Aliwaambia nyote mko sawa. Hebu kwa hisani zenu sote tutumieni akili Mungu alizotupa. Kuna hikma gani hapa ya kuambiwa nyote mko sawa? Tena kwenye jambo la swala. Swala ni nguzo ya Kiislamu. Shekhe, twafaa kuswali nje ya wakati? Hatufai. Si jambo dogo, ni jambo la swala, moja katika nguzo za Kiislamu. Sharti yake moja ni uiswali kwa wakati. Lakini ilipokuwa jambo lenyewe la kubali tofauti, sababu akili hazipo sawa, wakatofautiana. Sasa Mtume akawaambia nyote mko sawa, lakini kuna jambo hapa hamjalifikiria, nataka niwaulize maswali ndio mtafahamu. Kwenye mawili yaliyofanyika mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walitofautiana. Huyu Mtume yeye kwa kuwa ni mtu wa wahi hawezi kujua sawa ni ipi. Na wauliza nyinyi, anajua? Mbona aliwaambia nyote mko sawa? Why? Kwa nini? Kwa hikma gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam alijua yeye atakufa, Uislamu utaendelea. Hakutaka kuufunga ule mlango wa watu kujitahidi. Leo yupo atawaambia sawa ni nyinyi, kesho ameondoka, sisi tuliobaki atakayetuambia sawa ni nani? Ukaachwa mlango wa ijtihad. Na kwenye hadithi ya Mtume ni kwamba kwenye masala yoyote wanawachuoni wamejitahidi, jambo lenyewe linao upeo wa watu kujitahidi, basi Mtume asema aliyepata Ana thawabu mara mbili, na aliyekosa ana thawabu mara moja. Hata aliyekosa ana thawabu kwa kuwa alifanya nini? Alijitahidi. Na ndio hizi tofauti unazoziona za kifikhi ziliomo, na ambalo labda mtalishangaa, sio kwenye ibadati peke yake, hata itikadi. Unajua watu wasema aqida haina tofauti, kama vile ibada ina nguzo na ina furu, ina misingi na ina tandu furu, na itikadi vile vile. Na itikadi ina misingi na ina furu. Katika furu wametofautiana hata masahaba, hata kibar miti katika wanawazuoni wametofautiana.